Wanawake wa watu wema walikuwa wakiwaambia waume zao maneno haya, ittaqillaha fina, muogope Mwenyezi Mungu kati yetu, kuwa na hofu ya Allah kati yetu. Wala tut'imuna illa halala, na wala usitulishe isipokuwa riziki iliyokuwa ya halali. Fa innana nasbiru ala aljui fi dunya, hakika sisi tuna uwezo wa kusubiri njaa, shida, matatizo katika hii dunia. Wala nasbiru ala nari fil akhirah, wala hatuna uwezo wa kusubiria moto siku ya Kiyama. Allahu akbar. Angalia watu wema hawa, angalia wanawake waliokuwa wacha Mungu, wanasimama imara, wanasimama kidete kujaribu kuwaelekeza waume zao ya kwamba mnatoka mnakwenda kutafuta riziki, basi huko mnakokwenda kuitafuta riziki, katafuteni riziki iliyokuwa ya halali, mtulishe chakula kilichokuwa cha halali. Kwa sababu gani? Tuna uwezo wa kusubiri njaa na dhiki ya maisha katika dunia, lakini hatuna uwezo wa kusubiria moto yauma alqiyama. Lakini njoo kwa wake zetu katika zama zetu za leo, mwanamke yuko tayari kukupa kibali cha kwenda kuua, mwanamke yuko tayari kukupa kibali cha kwenda kunyonga, yuko tayari akupe kibali cha kwenda kudhulumu, kunyang'anya, ili mradi ili ipatikaniwe pesa aweze kukidhi yale mahitaji ya ndani ya nyumba yake. Wallahi, ukiwa na mwanamke wa aina hii, jua ndugu yangu umepoteza, hauna mwanamke mcha Mungu. Kala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, la yaatiyanna ala nnasi zamanun. Sikiliza hii hadithi. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema la yatiyanna ala nnasi zamanun, hakika zitakuja kwa watu zama, la yubali almar'u bima akhadha almala, hatojali mwanadamu ni njia gani ameitumia kuitafuta mali. Amin halalin am haramin, je, ni njia ya halali au ni ya haramu? Wallahi, njia hizi leo tunazotahadharishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam zimekithiri na kujaa katika zama zetu za leo. Mtu anaona hapa mahala anapofanya ni masala ya haram, lakini hataki kujua, kwa sababu kuna pesa nzito, kwa sababu kuna pesa ambayo anahisi akiipata itamkomboa kwenye dhiki, itamkomboa kwenye tabu, itamtoa kwenye misukosuko ya kudharauliwa na watu, juu ya ufukara na umasikini aliyokuwa nao. Yuko tayari kulifanya jambo hilo maadamu anakwenda kupata pesa. Na ndio leo imekithiri, watu wanauana kwa sababu ya mali. Leo watu wanachinjana kwa sababu ya mali. Leo inafikia mahala mtu anakwenda kummaliza hata ndugu yake wa damu kwa sababu aweze kurithi mali peke yake. Haya ndiyo aloyatabiri Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakika zitakuja zama kwa watu, itafikia mahala yule mwenye kuikusanya mali hatotaka kujua hii mali anayoikusanya ni ya halali au ni mali ya haramu. Hadithi hii ni sahihi, kaipokea Imamu al-Bukhari kwa nambari 2083.